Kwa majina naitwa Denis Tumaini, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zote zilizoko chini ya Mahakama Kuu. Lakini pia ni wakili ninayefanya kazi na kampuni ama tuseme ubia wa mawakili wa Lexmicus Attorneys uliopo Dar es Salaam, Tanzania. Siku ya leo ningependa kutumia fursa hii kwanza kabla ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia wasaa huu, lakini pia fursa ya kuzungumza na wanateles, lakini kwa ujumla wake wananchi wa Tanzania. Kwanza tu nianze kwa kuwapatia pole sana kwa msiba mkubwa uliotufika, ambapo sote tunafahamu tumempoteza kiongozi wetu mashuhuri Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Huyu alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1985 mpaka 1995. Ndiye aliyepokea kijiti kutoka kwa mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa leo wakati tunamsindikiza mzee wetu na pia wakati tunasherehekea maisha yake, maana ni miongoni mwa viongozi wachache duniani kupata kuishi muda mrefu, na nisisitize kwamba kwa wale ambao wana imani ya Kikatoliki tunaweza tukasema Rais Mwinyi ndo rais pekee aliwahi kupata bahati ya kushikana mikono na watakatifu wawili, na anazungumzia Mama Teresa wa Calcutta pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye alikuwa baba mtakatifu, na alipata kuwakaribisha wote wawili kwa vipindi tofauti hapa nchini. Kwa wakati tunapomzungumzia na wakati tunaposherehekea maisha yake haya, kwa mtu ambaye aliweza kuishi maisha ya namna hiyo kwa imani yake ya dini, lakini pia kwa uongozi wake kwa taifa, aliyeishi na watu wa aina mbalimbali kwa namna hiyo, kuna namna ambayo tunaweza tukashare mambo kadha wa kadha. Lakini kwa umuhimu kabisa kwa sisi wa tasnia ya sheria, yapo mambo ya muhimu ambayo nafikiri Ali Hassan Mwinyi atakumbukwa kwayo. Ali Hassan Mwinyi tumesema alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wale wanaofuatilia historia watakuwa wanafahamu kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi alipokea kijiti cha uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wa nchi kutokea kwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wakati anapokea kijiti hicho alikuwa anatokea kuwa rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mwenyekiti wa baraza hilo la Mapinduzi ya Zanzibar. Na alikuwa rais pale kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja, maana aliingia madarakani mwaka 1984 na mwaka uliofuata 1985 basi akapokea urais. Sasa ni namna gani uongozi wa Ali Hassan Mwinyi tangu akiwa rais wa Zanzibar umechochea mabadiliko makubwa ya sheria katika nchi yetu. Historia ya nchi inatuambia kwamba kabla ya mwaka 1984, kuelekea mwaka 1984 niseme hivyo, Mwalimu Nyerere alipitia kipindi kigumu kiuongozi. Alipitia kipindi kigumu sana kiuongozi, na hii ni kwa sababu tokea mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari mwaka 1964 mpaka kufikia mwaka 1984 Zanzibar haikuwahi kuwa na katiba. Na kutokana na hilo kidogo ilikuwa ni ngumu sana kuendesha serikali Zanzibar, na hii ilileta mtikisiko mkubwa sana Zanzibar, ambapo nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia historia wanafahamu kwamba Mzee Aboud Jumbe ilifika wakati ikabidi ang'atuke kuachia madaraka kwa sababu hali haikuwa nzuri sana. Sasa Mzee Aboud Jumbe alivyong'atuka kuachia madaraka alipokelewa kijiti na Mzee Mwinyi. Sasa Mzee Mwinyi ndio mtu alikuwa na uthubutu wa kwanza kabisa kuleta katiba ya wananchi Zanzibar. So watu wa Zanzibari watamkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye rais wa kwanza kuwapatia katiba ya watu wa Zanzibar, watu huru wa Zanzibar kupata katiba. Na yeye ndo aliyesimamia kuanzia inapoandikwa mpaka ilipopitishwa na kuasiliwa na wananchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema alikuwa na uthubutu mkubwa sana kwa kufanya tendo hilo, kwa sababu wakati ule anaingia madarakani Joto lilikuwa juu la kisiasa huko visiwani Zanzibar, lakini pia kiuongozi huku bara. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri zaidi historia utaona kwamba kitu miongoni mwa vitu ambavyo visababisha mzee Aboud Jumbe ang'oke madarakani ilikuwa ni suala la kutaka kuanzisha ilo vuguvugu la katiba ya Zanzibar. Kihistoria tunaambiwa mzee Aboud Jumbe alikuwa analifanya kinyemela na ndio lilisababisha adhibiwe. Sasa unaweza ukafikiri mtu ambaye tayari mtangulizi wake aliondolewa madarakani kwa hilo, lakini yeye akaingia na ule msimamo wa kwamba sasa nadhani bado umefika wakati wa Zanzibari wapate katiba yao, katiba ambayo itakayotamka maslahi yao, lakini pia itakayoweka haki zao bayana. Sasa hiyo katiba ya Zanzibar sio picha kamili ya tuseme wasifu wa Alhaji ama marhum Alhaji Ali Hassan Mwinyi katika ukubwa wa picha hiyo, kwa maana kwamba kutokana na uthubutu wa Ali Hassan Mwinyi kuleta sasa nadharia Zanzibar lazima iwe na katiba, kuna mambo sasa yalilazimisha lazima katiba yetu ya nchi, maana kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo lazima ibadilike. Kwa hiyo tunaweza kusema impact ama athari za katiba ya Zanzibar kubadilika ndio zilipelekea kwa mara ya kwanza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984 ikapata ile tamko la haki za binadamu. Kama kwa wale ambao wanafuatilia historia, kabla ya mwaka 1984 katiba yetu haikuwa inatambua moja kwa moja haki za binadamu. Sasa ni kutokana na impact aliyoifanya Ali Hassan Mwinyi Zanzibari mwaka 1984 kwa kuleta katiba ya Zanzibar, kwa maana kwamba katiba ya Zanzibar ilimpa Mzanzibari uhuru na ilitamka bayana haki za binadamu. Sasa ilikuwa kwa namna yoyote haiwezekani katiba ya Zanzibar ikawa inatambua haki za binadamu alafu katiba ya nchi haiwezi kutambua haki za binadamu. Kwa unaweza usiuone ni mchango wa moja kwa moja, lakini impact ile ndio iliyosababisha sasa Mwalimu na serikali kwa ujumla wakaona sasa okay, hata huku napo umefika wakati, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kulikuwa na vuguvugu la kisiasa Zanzibar. Na nadhani na huku napo umefika wakati sasa tutamke bayana nini haki za watu, na ndio maana kutokea kipindi hicho sasa tukapata tamko la haki za binadamu. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Tanzania, especially jamii ya wanasheria wa Tanzania, Mzee Mwinyi tutamkumbuka kwanza kwa jambo kubwa hilo la kwanza, kwamba sawa sawa inawezekana hakushiriki moja kwa moja kwenye kuleta yale, kwenye kuhakikisha kwamba ili tamko la haki za binadamu linaingia kwenye katiba yetu ya nchi, lakini tunasema ile hatua yake ya kufanya hivyo ililazimu sasa na sisi lazima tubadilishe katiba. Lakini tuzungumzie swala jingine ambalo ni kubwa sana na ni mchango wa Mzee Ali Hassan Mwinyi katika mabadiliko ya katiba yetu, lakini pia kwa moja kwa moja mustakabali wa siasa za nchi yetu. Tumezungumzia mwaka 1984 ambapo tulipata tamko la haki za binadamu kwenye katiba yetu, lakini Ali Hassan Mwinyi baada sasa ya kurudi Tanzania na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyeanzisha vuguvugu, aliyeruhusu sasa tunabidi tukusanye maoni ya wananchi kufahamu mtazamo wao juu ya siasa za vyama vingi, tuviruhusu. Kwa hiyo kupitia mchakato ule mwaka 1992 angali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaruhusu mabadiliko ya katiba ambayo kimsingi ndio yaliyopelekea sisi kupata katiba mpya. Mabadiliko ya katiba kwa mara nyingine tena ambayo yalileta kitu cha muhimu kwenye katiba yetu ambacho ni kuingiza mfumo wa vyama vingi vya siasa kwenye katiba yetu, jambo ambalo sisi kabla ya mwaka 92 huo, lakini immediately nafikiri baada ya mwaka 63 au 65, sikumbuki vizuri hapo, serikali ilifuta vyama vingi, ule mfumo wa vyama vingi vya siasa uliondolewa na serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Na baada ya miaka mingi ya mfumo huo wa vyama vingi vya siasa kufutwa, ulikuja kurejeshwa tena mwaka 1992 chini ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na nadhani pamoja na mambo mengine mengi sana, hapo ndipo Jina lake lile maarufu tulimzoea nalo Mzee Ruksa liliendelea kushika hatamu, kwa sababu wakati ule vyama vingi havikuwa ruksa. Sasa aliporuhusu vyama vingi, alivyoanzisha mchakato wa kikatiba ambao uliruhusu sasa nchi kupata vyama vingi, ikawa na lenyewe vyama vingi Tanzania ruksa. Kwa hiyo kisheria katika tasnia ya sheria na wanasheria na wananchi wa Tanzania tutamkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi kama mtu aliyetoa mchango mkubwa sana kuhakikisha maboresho makubwa yametokea kwenye katiba yetu. Lakini pia hata ukienda ndani wakati wake, yeye ndo aliyesimamia mageuzi makubwa ya sheria mbalimbali, na ndio mtu pekee aliyepelekea kubadilishwa kwa zile sheria nyingi zilizokuwa zimekuwa kali kali. Kwa ile moja ambayo rais alikuwa anaweza tu akatamka uhamishwe kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine bila sababu yoyote. Sasa nafikiri yeye ni miongoni mwa watu ambao alisimamia kuhakikisha kwamba sheria ile haitumiki tena. Kwa sisi watu wa Tanzania ama wananchi wa Tanzania, na nasema watu wa Tanzania ikimaanisha wale wanaoishi kama wakaazi na wale ambao tunaishi kama wananchi wazawa wa Tanzania. Kusema ukweli tutamkumbuka na tunamshukuru sana Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kufungua milango ile miwili. Maana milango ile miwili ndiyo iliyopelekea maendeleo makubwa ya kisheria tuliyo nayo leo. Bila maendeleo yale tusingeweza kupata kesi za aina ya Christopher Mtikila, kesi zilizokuwa maarufu na mpaka leo zinazungumzwa kwenye vitabu vyetu vya sheria. Kwa hiyo lazima tumkumbuke kwa hilo. Kwa hiyo nirudie tena na nirejee rai yangu ya awali kwamba wakati tunamkumbuka Mzee Mwinyi tuendelee kumuomboleza kifo chake na tumuendelee kumwombea apate mapumziko mema anapomrejea Mola wake, na mwisho kabisa tuyaenzi yale yote mazuri aliyoyafanya, tupate hapo hata wakati tunapoelekea, maana sasa hivi nchini kuna vuguvugu la mabadiliko ya katiba ambalo nafikiri kwa upande mmoja ama mwingine serikali pamoja na wadau wengine wa vyama vya siasa na watu wengine wote wamefika mahali sasa kukubaliana, okay, katiba yetu sasa imekuwa imekaa muda mrefu, na kwa sababu mazingira, jamii imekuwa, mazingira yamebadilika, sasa tunahitaji pengine kuiangalia upya na kuona ni wapi tunapoweza kubadilisha. Nafikiri msingi huo ama uthubutu huo ambao tunaweza tukausemea leo tuliupata kutoka kwa almarhum mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunitazama.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.